Kuna usemi unaosema kwamba numbers don't lie, kwa maana kwamba namba hazidanganyi. Sasa Yope remix ya Diamond na InosB imeweza kufikisha views milioni 60 na hii inaifanya kuwa ni wimbo ambao umetazamwa zaidi kuliko nyimbo zozote zile ambazo amewahi kuzifanya Diamond. By the way, huu ni wimbo ambao ulikuwa ni wa InosB, lakini akaamua kufanya remix kwa kumshirikisha Diamond Platnumz. So wimbo huu umeweza kufanya vizuri ndani ya muda mfupi sana na mpaka sasa hivi umefikisha views milioni 60, na Diamond mwenyewe ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Hapa ameweka video hii ikiwa inaonesha namba hii ya views, alafu wakaandika tu kwenye caption kwamba 60 plus million viewers now, humbled and grateful, hashtag Yope remix, akamtag InosB, lakini director Kenny ambaye ndo director wa hii video, hashtag WCB for life, hashtag Afrobeats, hashtag Wasafi. InosB akaja akacomment hapo akasema naogopa tu, akaweka vimoji fulani hivi kama cha kufumba macho kama anaona aibu. So unaweza ukaelewa kwamba ilitoka original version, kwa maana ya kwamba wimbo halisi sasa ule wa kwake InosB Yope yenyewe, lakini baada ya kuja kufanya remix ambayo ameshirikisha Diamond, ameona impact kwamba wimbo huu umekuwa ni mkubwa sana, na ni ukweli usiopingika kwamba wimbo huu umeweza kupenya na kufikia sehemu kubwa sana. Nchi nyingi na maeneo mbalimbali wamekuwa wakiucheza. Kwa hivyo hii inaleta picha kwamba wimbo huu hauwezi kuchuja leo wala kesho, kwa sababu una miezi 4 tu tangia uweze kutoka. Ukiachilia ule original wenyewe ambao InosB alitoa peke yake, una miezi 5 na una views milioni 21, lakini hii remix ndio imefikisha views milioni 60 ambapo Diamond ameshirikishwa, au vipi? Sasa utakumbuka kwamba wimbo ambao ulikuwa unaongoza kwa views katika nyimbo zote za Diamond ni Nana, wimbo ambao amemshirikisha Mr Flavour na ulitoka tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2015. Kwa hivyo una kama miaka 4 hivi. Tarehe 29 Mei ya mwaka huu 2020 utakuwa unafikisha miaka 5, na mpaka sasa hivi una zaidi ya views milioni 59. Kwa hivyo Yope Remix ni kama imeushusha wimbo huu kwa kufikisha views milioni 60 tena ndani ya miezi 4 tu, na kwa spidi hii inaonekana pengine utakapofikisha mwaka tunaweza tukawa tunazungumzia kwenye views milioni 100 huko na zaidi, unaona. Kwa hivyo hongera tena kwa Diamond Platnumz na InosB mwenyewe. Inaonekana kwa kweli hii collab imeweza kumfikisha sehemu fulani kubwa, kwa sababu baadhi ya Watanzania wengi na Waafrika ambao walikuwa kama sio wafuatiliaji wazuri wa mziki, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumfahamu InosB. Though wengi ambao tulikuwa tunafuatilia mziki, InosB ni mtu ambaye tulikuwa tunamfahamu, au sio? Lakini Diamond ameweza kumuongezea na kumfikisha sehemu nyingine kubwa kabisa, pengine ambayo hata hakuitarajia kupitia hii remix ambayo ameishirikishwa, au vipi? So hongera kwa Diamond Platnumz. Lakini lingine kubwa ni kwamba YouTube channel yake imefikisha subscribers milioni 3. Unaelewa eh? Yeye ndo msanii pekee ambaye anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi kutokea hapa Tanzania. And by the way, ni YouTube channel katika YouTube zote ambazo ziko hapa Tanzania ambayo ina subscribers wengi. Mpaka sasa hivi ana subscribers zaidi ya milioni 3. Hongera kwa Diamond, hopefully mengi yanakuja, na kama mwenyewe alivyotangaza kwamba anataka kutoa wimbo mpya, na juzi aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiomba comments 30,000 ili aweze kuachia wimbo wake mpya. Siku ambapo walikuwa wanaenda Kenya kuzindua EP ya Tanasha, unaona eh? Na mashabiki zake waliweza kumpa hizo comments 30,000 na zaidi, lakini bado hajaweza kutoa wimbo. So hopefully pengine siku za hivi karibuni anaweza kaachia wimbo wake mpya, na kuna baadhi ya picha ambazo alishare na video na nini. Nadhani hizi ni video ambazo zilifanyika huko Zanzibar kipindi kile ambapo walienda na Tanasha, au vipi? Lakini nyimbo zingine ambazo zimepata watazamaji wengi sana za Diamond ni pamoja na wimbo ambao alimshirikisha Omarion, wimbo unaoitwa African Beauty, na huu ulitoka tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2018, ambao mpaka sasa hivi una zaidi ya views milioni 44, au sio? Lakini kuna Nitampata Wapi, huu wa muda kidogo una views milioni 25, na kuna hii nyingine ambayo aliwashirikisha P Square unaitwa Kidogo, wimbo huu una views milioni 29, na kuna wimbo ambao amemshirikisha Fally Ipupa Inama una zaidi ya views milioni 47. Na kuna Salome ambao huu ulitoka tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2016, wimbo huu una zaidi ya viewers milioni 31, au vipi? Na YouTube channel ya Diamond mpaka sasa hivi imeweza kupata watazamaji milioni 839.7. Unaelewa ninavyosema milioni 800, hii ni jumla ya videos zote ambazo amewahi kuziweka kwenye channel yake Diamond. Zimeweza yani jumla yake zina watazamaji ama views Milioni 839,787,465. Ndio maana nikasema kwamba 839.7 au vipi? Unaweza ukaona hiyo sio namba ndogo kabisa, kufikisha subscribers milioni 3, lakini vile vile kupata views hawa milioni 839.7 sio jambo dogo. Kwa hivyo wamebakisha kama views wachache sana kufikisha bilioni 1, kwa maana kwamba YouTube channel yake imefikisha watazamaji bilioni 1 tangia imeanza kupost ama kuupload video zake. Unaona, na hii ni kwa jumla ya video zote za matukio, za muziki au video yoyote ile ambayo aliwahi kuiweka kwenye channel yake, basi imeingizwa kwenye hesabu hii ya views milioni 839. Lakini tukirudi kwa Nana, wimbo ambao unafuatia ukiacha YopeRemix wenye views zaidi ya milioni 59, wimbo huu amemshirikisha Mr Flavour kutoka nchini Nigeria. Na kuna siku nilizungumza hapa combination ya Diamond na Mr Flavour design kama imekuwa ina make sense zaidi kiupande wa biashara, kwa sababu utafahamu Nana umepata views hizo nyingi sana, na kuna wimbo mwingine unafahamu ulitoka ambao Mr Flavour alimshirikisha Diamond, wimbo ambao ulitoka tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2018 na unaitwa Time to Party ama Time to Party. Wimbo huu una zaidi ya views milioni 40, unaona. Sasa huu ni Mr Flavour amemshirikisha Diamond. Ule wa Diamond ambao amemshirikisha Mr Flavour Nana una views zaidi ya milioni 59. Kwa hivyo unaona kabisa combination ya Diamond na Mr Flavour ama wakishirikiana kunakuwa kuna impact kubwa sana kibiashara zaidi. Watu wanatazama na nini, pengine kutokana na fan base zao, Diamond ana mashabiki wake, Mr Flavour naye ana mashabiki wake, na kwa pamoja pengine wamekuwa wakikutana wanatengeneza vitu ambavyo vinakuwa ni vikubwa sana. Na nikawahi kuzungumza siku moja kwamba nadhani siku kama wataamua kuja kufanya EP ya pamoja, kwa maana Mr Flavour na Diamond, itakuwa ni jambo ambalo litakuwa kubwa sana, kwa sababu kwa hizi namba ambazo zimeshaanza kuonekana baada ya wao wawili kushirikiana, unaweza kupata picha kwamba wakiamua kutengeneza EP ya pamoja itakuwa ni EP ambayo itafanikiwa. So hongera sana kwa Diamond. Nimeona watu wengi wameweza kucomment hapa baada ya yeye kuposti hii ya YopeRemix ambayo inaonyesha kufikisha views milioni 60. Lava Lava ameandika, "Bwana mzee, hii nyimbo sijui mlifanyaje, kama ijirudie tena," akamtag Diamond. Alafu mwingine Miriam Odemba, mwanamitindo huyu, ameandika kwamba 400 very soon, akimaanisha kwamba views milioni 400 itafika hivi karibuni. Mwingine akaandika, Simba noma sana, YopeRemix sijui imewekwa nini, yani kila siku nikisikiliza sichoki, natamani nisikie tena na tena. Mwingine akaandika kwamba Afro Congo noma sana bro, kweli hapa mliua, lakini hii nyimbo kuna kitu imewekwa, manake sio kwa mapenzi haya. Na kwa kweli kitu ambacho kinazungumzwa hapa, huu ni wimbo ambao umefanya vizuri katika kazi zote za Diamond ambazo amewahi kuzifanya, kwa maana ya time, lakini na impact vile vile ya views na nini, kwa sababu kama nilivyosema wimbo huu una miezi 4 na ndani ya miezi 4 umeweza kufikisha views milioni 60. Haijawahi tokea katika nyimbo zake Diamond kuweza kufika namba hii, unaona, kwa sababu baada ya hapo unaofuatia ni Nana, lakini namba hii imefikiwa ndani ya muda mfupi sana. So naweza kusema pengine aina hii ya muziki imekuwa ni aina ambayo imeweza kuwashika watu wengi sana, ukizingatia nguvu yake na nini. That's why wimbo huu umeweza kufanya vizuri, na ni wimbo ambao unarudia tena, ukiusikiliza haukuchoshi, unatamani usikie tena na tena. Mwingine ameandika kwamba kila siku lazima nisikilize YopeRemix bro, kwa kweli huu wimbo ni fire. Najiulizaga siku zote ni kitu gani, ila natazama video narudia hata mara 10 na sichoki kila siku. Mwingine akaandika kuna baadhi ya nyimbo ukisikiliza mara kadhaa unazichoka, lakini YopeRemix kwa kweli ni wimbo ambao mimi mwenyewe nausikiliza mara zote na sielewi ni kwa nini haunichoshi kwenye masikio na hata nikitazama video. Mwingine ameandika kwamba noma kweli baba lao, lakini nikwambie kitu, unahitajika kufanya nyimbo kama hizi mara nyingi sana, nyimbo za kuchezeka na nyimbo ambazo zitakuwa na melodies kama hizi, anamaanisha kama Yope, unaona. Mwingine akaandika Lion wa Africa, tukubaliane tukatae, hii nyimbo ilikuwa na upepo wa hatari sana YopeRemix. Nadhani ukichukua wimbo huu na kile ambacho ulikifanya kwenye Tetema unaweza ukapata picha kuna aina fulani ya mziki ambao unapenya kwa muda mfupi sana. Of course huyu ameitaja Tetema hapa ambao ni wimbo uliofanya vizuri pia, au sio? Mwingine akaandika da, litakufa jitu kama ndio hivi baba, fire sana kwa kweli YopeRemix Bado ndo kama imetoka jana, yani hata ukiisikiliza leo utafikiri bado mpya. Mwingine ameandika it's so huge Diamond Platnumz, congratulations, this is the type of music people do really want, akimaanisha kwamba hii ni aina ya muziki ambao watu wanauhitaji ama wanautaka. Mwingine akaandika kwamba WCB for life boss, our target is your fans is 100 million, so relax and watch us brother Simba, King of African Music, akimaanisha kwamba target ya mashabiki ni kufikisha views milioni 100. Kwa hivyo wanamwambia kwamba Diamond relax, aendelee kuwatazama wakiwa wanatazama hiyo video ifike huko milioni 100. Au vipi? Mwingine ameandika kwamba so amazing, I'm so happy, natamani siku itokee uvunje rekodi ya kufikisha views milioni 100 na zaidi, kwa sababu hiyo itakuwa ni historia kwa hapa Tanzania. Of course itakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna msanii kutoka Tanzania ambaye ameweza kufikisha views milioni 100, na kwa spidi ya Yope nimesema kabisa kwamba milioni 100 itafikiwa very soon, kwa sababu miezi 4, ukizungumzia miezi 4 ijayo, kama itakuwa na spidi hii basi tunaweza tukawa tunakaribia kwenye milioni 100 point something. Au vipi? Hongera kwa Diamond. Wewe una mtazamo gani? Na wewe Yope haikuchoshi kama mashabiki wengine ambao wanakiri kwenye page ya Diamond Platnumz? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.